2025, mwezi huu wa kwanza ni lango la miezi yote. Wiki hii ya kwanza ni lango la wiki yote. Siku hii ya leo unatakiwa uitumie vizuri, kwa sababu ndiyo itakayotoa picha ya siku zote itakuwaje kwako mbele yako. Ushahidi wa kimaandiko, Zaburi 105 mstari wa 50 na 36, akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Hesabu ya Mungu ni ajabu sana, akafuata nature ile ile. Biblia inasema alivyokuwa anawashughulikia wale wa Misri, Biblia inaeleza wazi kabisa hakupoteza muda kupiga wa Misri wote. Yeye alitafuta mahali ambapo wa Misri kwa ngazi ya taifa, kwa ngazi ya familia, nini, kitu gani ambacho ni nguvu yao, ambacho nikipiga hicho nimepiga vyote. Biblia inasema, Mungu anasema akawapiga wazaliwa wa kwanza. Kwa nini wazaliwa wa kwanza? Kwa sababu wazaliwa wa kwanza ni nguvu ya wanaofuata nyuma. Ukipiga wa kwanza umepiga wote. Katika ulimwengu wa roho, ukimpiga wa kwanza hautaki kupoteza nguvu kwanza kupiga wengine, hao achana nao, watapigwa automatiki katika pigo la kwanza. Mungu akatumia hiyo formula, anasema akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Umeona kitu? Malimbuko maana yake ni nguvu yao. Wale wa Misri ambao ni wazaliwa wa kwanza walikuwa ndio nguvu ya wengine wote. Kwa hiyo Mungu alipiga mahali ambapo wanapatia nguvu. Lakini pia Zaburi 78:51 anasemaje? Zaburi 78:51 anasema akampiga kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, malimbuko ya nguvu katika hema ya Hamu. Kwa nini naongea hivi? Shetani, kumbuka, utendaji kazi wa giza unatumia maandiko haya, lakini unageuza. Kwa maana ipi? Kwa mfano tumeona hivi, ufalme wa giza unajua kitu cha kwanza ukikikamata umekamata vyote. Kwa hiyo adui anajua mwezi wa kwanza ndio unaamua hatima ya miezi yote. Nguvu ya miezi 12 imefungwa kwenye mwezi wa kwanza, na ndio maana adui anawekeza sana kwenye mwezi wa kwanza ili watu wavurugwe. Wakishavurugika kwenye mwezi wa kwanza, miezi mingine yote utachukua tu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya miezi mingine imefungwa, ipo katika nguvu ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo wakikamata mwezi wa kwanza katika vitu vyote, miezi mingine hawatatumia nguvu sana kuchezea wa kuchumbisha. Kwa nini? Kwa sababu ameshakamata nguvu yako. Nipo hapa kuwakumbusha, tupo kwenye mwezi wa kwanza na duniani huku tunaishi kwa kanuni. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Kama Mungu mwenyewe ndio mfumo aliotumia huo, ya kwamba ili kushughulikia kitu chochote, shughulikia kitu cha kwanza. Ukishughulikia cha kwanza tu, vingine hivi achana navyo. Yaani hutumii nguvu, unavuta tu. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndio kwenye transformer yao, hapa ndiko ambako energy saver iko. Huku ndiko anakofanya wawe watu kati ya watu. Kwa kishakamata hapa, huko wote mmekwenda.